Mmunga ML TV.
Wow.
Like, subscribe, turn on notification.
Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Mmunga ML TV, najua kabisa uko Bennett nasi na siku ya leo uko nami Miraji Nurdin katika kipindi hichi cha mazingira na maendeleo, na tumeweza kutembelea katika mji huu wa Karamba, na bahati nzuri moja kati ya vitu vya maendeleo, watu wengi wanasumbuka sana kutokana na mtandao, kuchati ni mtihani sana. Nafikiri wengi tunafahamu hilo. Kazimia, Karamba, kwenye mtambazo mzima huu wa Ubwari, network huwa ni mtihani sana, huwa inasumbua sana. Kwa hiyo kuna watu ambao antena ambao unaiona hapa nyuma, kuna baadhi ya watu ambao wameamua kuweka mawasiliano ya WI-FI. Wamechukuaje mawazo haya kwa ajili ya kuweza kufika katika mji huu wa Karamba? Na je, itakuwa ni hapa hapa tu Karamba au wataeneza katika miji yote hii ya mtambazo huu wa Ubwari au itakuwaje? Utakwenda kuhojiana na mmoja kati yao, atakwenda kutueleza kwa kina zaidi. Okay. Naam, tuko naye atakwenda kujieleza anaitwa nani na ni kitu gani ambacho kiliweza kuwapelekea aweze kufika katika mji huu wa Karamba. Mjambo?
Jambo sana ndugu.
Labda ungeweza kujitambulisha, unaitwa nani?
Mimi naitwa kwa jina Engineer Gedeon.
Naam, tunaona umeweza kufika katika mji huu wa Karamba. Ni kitu gani ambacho kimeweza kupelekeni kuweza kufika hapa?
Bon, nimefika hapa ndani ya mji ya Karamba ni sababu watu wamelia sana mtandao mtandao, ndio hapo tukakamata mawazo ya kusema kama tulete hapa mtandao ya WI-FI Connect. Tunatokea Bukavu, tuko tunatembea kumarasi yote hapa hivi, tuangalie gisi ya kuweka mtandao kusudi kusaidia watu juu ya kuchati bila shida.
Na kampuni yenu inaitwa vipi? Inaitwaje?
Kampuni yetu tunaitwa WI-FI Connect, Connect WI-FI.
Je, ni hapa hapa Karamba ndo bado mmeanza au kuna kijiji kingine ambacho mshaweka hii anteni?
Hapa Karamba hapana, tumeanza tangia tunaanzia Kinshasa, tunatembea Kisangani, tunatembea ndani mapori fasi yote kwenye hakuna mtandao, hata ndani mafasi kwenye hakuna hata rezo ya nani ya fasi kwenye hakuna rezo ya internet na rezo ya mobile.
Internet.
Naweka ma antenne wifi hapo kusudi ya kusaidia watu juu ya kuwasiliana na wengine.
Je, ni utaratibu uko namna gani mpaka kufikia hatua ya kuweka sehemu, mpaka mlalamikiwe au nyewe wenyewe mpaka mjisikie kwa ajili ya kufikisha antene sehemu?
Utaratibu ni ya kwamba sisi tunasikia watu wakituita kusema kama hapa tuko na haja ya mtandao wala tuko na shida ya kuwasiliana, ndio hapo tunakuja na hiyo na antene yetu tunaweka pale kusudi ya kusaidia watu juu ya kuwasiliana na wengine.
Hasa tungependa kufahamu mawasiliano au utaratibu utakuwa namna gani kwa ajili ya kulipia, kwa sababu kuna baadhi ya watu wengine wanasema oh, utafika unalipia 500 tu unajiconnect kwa muda wa masaa 24 au siku nzima. Utaratibu uko namna gani?
Juu ya utaratibu ya kujiconnect inaomba mtu kuuza giga. Donc sisi tunauza ndio gigabyte, tunauza kama ni 1 giga, 2 giga, kama ni 100 mega, ça dépend na pato yako hapo.
Kwa hiyo mtu akinunua saa mega anawapatia na kwenye ile yake saa mega itaishia na hapo hapo connection inamkatikia,
Ndio hivyo.
na akinunua giga nzima hapo hapo inamkatikia
Akiuza giga nzima nao hapo baada ya saa siku moja ndio masaa 12, 24, ndio hivyo.
na inamkatikia yeye mwenyewe pale.
Ndio inakatika piga kwa telefone ya kwake, anakuwa ananunua ingine.
Na hivi gisi mmeinstalle antenne inachukua urefu wa combien de metre? Parce que mtu mwingine anaweza akakaa mbali akajiconnecte mara moja kuliko kufika mpaka hapa. Inachukua urefu wa mita ngapi?
Antenne yetu inatupa connexion ku 200 mètres carrés, 200 mètres carrés.
200 metre carré. Sasa wakati mtu ameshalipia na baada ya yeye kulipia akafika tu sehemu na ameshajiconnect tangu zamani, awezi akafikia hatua ya kuiba mega za watu na akachati pembeni.
Bon, kwa hiyo system juu ya kupartager nani connexion, unaweza partager connexion point d'accès ku telefone ya kwako, ça dépend na volonté ya mtu mwenye kuna mega yake kuna ni ku telefone. Peut-être unaweza kuwa kuna giga mais unapenda kupatia ndugu yako mweko karibu, unaweza kumpartager ku point d'accès et sans problème na atakuwa iko connecté.
Labda ungeweza kutufafanulia vizuri kwa sababu watazamaji wa Mmunga ML TV wanakufuatilia vizuri. Je, hiyo giga au mega mtu atakuwa anunua kwenye simu yake au atakuwa anawapeni nyinyi pesa ndio mnampartage connection?
Sisi ndio anatupatia pesa, tunamtumia connexion hiyo 1 giga tunaituma ku simu ya kwake.
Naam, ni moja kati ya vitu vya maendeleo watu kuwa na mtandao wa WI-FI au mawasiliano mazuri sana. Je, sehemu nyingine mkiitwa, mnaweza mkaenda kwa haraka au kuna processes zipi, harakati huwa ni zipi mpaka kufikia hatua ya kwenda sehemu? Mfano Kazimia wanaweza kuwa na haja ya mawasiliano kama na haya. Je, mnaweza mkasubiri baada ya mwaka au miezi kadhaa ndio mnaweza mkaenda kufikisha hayo mawasiliano sehemu nyingine?
Hapo sisi tuko tayari wakati yoyote, wakati wanatuita kumugini fulani wako besoin ya connexion, tunafika hapo na tunaweka connexion bila hata shida.
Haiwezi kukawia kawia.
Hapana, hata miezi 2, mwezi moja, hata mawiki tunaweza kufika.
Na tayari watu mshaweka antena na sijui kama kila kitu kishakuwa tayari kwa ajili ya network ya WI-FI mwezi kuianzisha mara moja.
Bon, hapa kwetu Karamba tunakosewa na kitu moja, ni hiyo ni problème ya network ya réseau hiyo tu tunatumikisha connexion yetu yenyewe yasumbua kidogo juu ya kufanya maconfiguration fulani fulani, na inarumba wiki ijayo ndio tutawalancer connexion ya kwetu.
Sasa ni mambo ya maendeleo, na unatoa wito gani kwa watu wa Karamba, kwa sababu kuna baadhi ya wengine mpaka sasa hawajafahamu kama hii vitu vimesha kuwepo? Unaweza kuwaambia nini watu wa Karamba wote?
Tunaita watu wa Karamba wote kwa kutusaidia na tusaidiane kusudi maendeleo yaende mbele, na ni connexion temaki inatusumbua hapa. Wakati wanakuja na shi wanatuletea ile kidogo kusudi tuangalie gisi ya ku support ingine mafasi kuweka kuma connexion nalumba ile kidogo, mtu anauza giga, anauza na mega facilement pale vile, wakati anatuita kwingine mwingine na shi tutakuwa na ile kidogo tusaidia juu ya kwenda kuinstaller kwingine mwingine, na kuwaambia kama connexion yetu iko bien sana, shi tu tunaenda mu ma 320 mega par seconde ndio iko natembea. Donc unaweza kama ni kupost vitu, kama ni nini, kama ni kutélécharger, yote tu atatumika bila hata shida.
Sasa wakati mnaweka kitu hapa hivi na mnaitwa sehemu nyingine, mfano Buma, mfano Kazimia, wakati mtaenda, je, kila sehemu mtakuwa mnaacha mtu kwa ajili ya kusimamia au vipi?
Bon, hiyo ni kila sehemu tunawacha mtu, ama kama tunapata mtu wa hapo hapo tunaweza kumwachia responsabilité kusudi aende na contrôler hiyo connexion na kufuatilia gisi iko natumika juu ya kupatia ma information kama kupani tunakia tuna réparer.
Na hapa Karamba tayari mshapata mtu ambaye baada ya kulancer connection mtamwachia?
Ndio tu déjà na mtu hapa Karamba wa kubakia hapa ku connexion yetu.
Na kwa ajili ya kumalizia kipindi chetu, unatoa wito gani au neno lako la mwisho kwa watazamaji wetu ambao wanatufuatilia kwa muda kama na huu?
Nawaambia tu karibu sana, karibu tena sana kusudi juu ya kazi yenyewe tuko tunatafuta kulancer, batusaidie juu ya kuiendelesha mbele na kutuchungia vyombo yetu kusudi batoto wasiharibishe, kama ni wizi, kama ni nini, batusaidie kuchunga vyombo juu ni vyombo ya maendeleo na kutusaidia si wote juu ya kuongea na wengine wenye wako karibu na sie.
Na namba kwa WhatsApp, huenda watazamaji wanaotutazama wanaweza kuwa na haja sehemu, na sisi tunahitaji sehemu fulani, tunahitaji namba, labda unaweza wakakupigia mara moja.
Namba yangu ya WhatsApp ni 085 62 46 541.
Na labda ungerudilia tena.
85 62 46 541.
Sasa tunakushukuru sana ndugu yetu.
Asante sana baba.
Na mpenzi mtazamaji wa Mmunga ML TV, nafikiri umeweza kumsikia engineer namna gani ameweza kuzungumza. Kwa hiyo sina la ziada, ni moja kati ya vitu vya maendeleo hivi ambavyo tumeweza kuviona hapa katika mji huu wa Karamba. Kwa hiyo nakuambia tu sasa kusubscribe YouTube channel yetu pamoja na kushare kwa wengine, mradi uweze kuangalia kitu gani ambacho kinachozidi kuendelea. Moja kati ya mambo ya maendeleo ni mawasiliano. Uko nami Miraji Nurdin katika kipindi hichi cha mazingira na maendeleo. Tuzidi kuwa pamoja.
Zone de Fizi.
Wow.
Don't forget to subscribe to our channel, Mmunga ML TV. Don't forget to subscribe to our channel. Subscribe to Mmunga ML TV.
Turn on notification.
Like, share, comment. Mmunga ML TV.
Wow.